Ndugu yangu, je, unajua kuwa vita sio mbaya kama uaminivyo?
Zinaua mamilioni.
Vifo vya wengi ni takwimu tu, ndiyo janga.
Kifo cha mmoja Hakuna kitu kizuri kama muuzaji mtoa tungo,
Kutoa tungo ni kawazfa,
hususani kama tungo ni ya kwako.
Swadakta, kifo cha mtu mmoja ni janga, vifo vya watu wengi ni takwimu.
Lakini sio tungo yako, ya Joseph Stalin,
Ni tungo yangu Basi leo tunakuletea
aliyekuwa rais wa Urusi miaka mingi iliyopita,
ambaye ameshafariki na pia alikuwa ongei Kiswahili.
Kwa hiyo sijakubishia muuzaji.
tungo ni yangu, Basi leo tunakuletea huduma inaitwa vita.
Vita vya makabila, Vita vya kisiasa, Vita vya kidini, Vita vya familia.
wewe pambana. wewe pambana. wewe pambana. Lakini sambamba na hilo, Adui ni nani kwenye hiyo vita?
vita vya familia. Yeyote asiyekuwa upande wangu.
Wewe pambana.
Hata kama ni dada yangu,
wewe pambana. Anaweza kuwa mchawi akakuloga,
basi nitapambana.
Swadakta, kama utakavyokuwa mwepesi kupata maadui, vita itahusisha pande mbili, mashujaa na maadui.
Napenda kuwa upande wa mashujaa.
Hata adui yako naye anajiona shujaa.
Nani atakuwa mwenye haki sasa?
Yeyote atakayekuwa na programu nzuri ya propaganda
za kuaminisha watu uzuri wa mashujaa na ubaya wa maadui,
kwa kuchagua ni taarifa zipi zitasambazwa kwenye vyombo vya habari.
Kumbe ukweli wa mambo ni kwamba, ukweli wa mambo ni kwamba
lakini pia hauhitaji kujua ukweli, unahitaji kuwa na upande.
Kama sina upande,
utalazimishwa kuchagua upande.
Sihitaji kuwa na upande.
Basi utaonekana uko upande wa maadui.
Kwa nini nisionekane niko upande wa mashujaa?
Kwa kuwa upande wa mashujaa ndo maadui wenyewe
waliojificha kwa propaganda.
Swadakta, hakuna kitu kizuri kama mteja mwelewa.
Mteja mwelewa na kawazfa.
Lakini pia kwa kuwa utachagua upande wa mashujaa, ulimwengu utakuona kuwa wewe ni mtu mwema unayeonea huruma watu wenye ngozi nyeupe.
Je, watu wenye ngozi nyeusi?
Hakuna anayejali kuhusu vita vya watu wenye ngozi nyeusi,
kwa kuwa watu wenye ngozi nyeusi sio mashujaa wala sio maadui.
Watu wenye ngozi nyeusi ni giza,
lakini ngozi nyeusi ni ngozi zenye kawazfa.
Kawazfa ambako katanyonywa sana kipindi cha vita.
Je, pasipo na vita
bado kawazfa katanyonywa mpaka kakauke.
Sidhani kama hii ni huduma nzuri kwa ajili yangu.
Usisahau kuwa kuna kawazfa ka fursa za kibiashara kwenye vita.
Kama kuna fursa za kuongeza kawazfa, niko tayari.
Basi naomba saini hapa, asilimia 15, asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku watu wenye ngozi nyeusi mkijali vita vya weusi wenzenu, naomba unitafute.